Naam, hujambo mtazamaji na karibu kwa taarifa zipendazo za Jukwaa la KTN. Nikitumai umekuwa na mchana mwema jinsi nilivyomie. Mtazamaji, zikiwa zimesalia takriban siku 96 kabla ya uchaguzi mkuu, tunaona wengi wanasiasa wameanza kujikusanya kabla ya uchaguzi mkuu wakijaribu kukuvutia wewe ili uweze kuwapa tiketi ya kuingia madarakani. Lakini tunapoangalia kinyang'anyiro cha urais tumepata kimya kidogo tu hivi, na ndiposa leo tunakushirikisha katika sehemu yetu ya swala nyeti tukiwa tunauliza, je, kando na Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa NASA Raila Odinga, je, unawafahamu au unawajua wagombezi wengine wa urais? Je, kando na Uhuru Kenyatta na kinara wa NASA Raila Odinga, je, unawajua wagombezi wengine wa urais? Kushiriki sehemu yetu ya swala nyeti ni rahisi. Tutumie kauli zako kupitia nambari 22155, kupitia mtandao wa Twitter ni @ZubeidaKananu au @KTNNews, ukitumia hashtag Jukwaa la KTN. Tutakuwa pia tunafungua laini zetu za simu uweze kutupasha mengi zaidi, kwani leo studioni mtazamaji tumepata fursa ya kuwapata wagombezi wawili wa urais. Tutakuwa naye Ekuru Aukot na pia studioni kwa sasa tuko naye Pete. Ni Peter ama ni Peter?
Pete Ondeng.
Pete. Lakini kuna wanaokuita Peter, wengine wanakuita Pete.
Jina langu ni Peter lakini imejulikana kama Pete.
Pete.
Ndio.
Gordon Ondeng.
Pete Gordon Ondeng.
Unataka kuwa rais wa taifa la Kenya.
Hiyo ndio nia langu.
Ayo, utakuwa ukitueleza nini ambacho kimekufanya utake kuwa rais kupitia tiketi gani?
Chama inaitwa RBK, Restore and Build Kenya.
Restore and Build Kenya.
Ndio.
Karibu sana.
Asante.
Atakuwa hapa studioni akiwa naye Ekuru Aukot ambaye pia ni mgombezi wa urais. Mtazamaji, wapo una swali, wapo una maoni yoyote tuelekezee, tutakuwa tukiyajadili muda usiokuwa mrefu katika sehemu yetu ya swala nyeti, lakini kwanza tuanze kwa kuangazia vidokezo. Mafuriko yasababisha uharibifu katika maeneo kadhaa ya nchi. Msanii na mwanasiasa maarufu Jaguar akabidhiwa cheti na Jubilee kushiriki uchaguzi eneo la Starehe. Na katika swala nyeti tunadadisi kinyang'anyiro cha urais na nafasi ya wagombezi wapya katika uchaguzi. Naam, karibu mtazamaji, jina langu ni Zubeida Koome. Ni juzi tu ambapo kila mtu alikuwa akiomba mvua ishuke ili ukame na joto vitulie. Sasa raha na baraka za mvua imegeuka kuwa karaha, haswa katika maeneo ya Bamburi na Utange, kaunti ya Mombasa. Usafiri umekuwa wa taabu na biashara kadhaa kufungwa kwa sababu ya maji yanayopita mbele ya majengo ya biashara na hata makazi ya wenyeji. Wakazi wanaomba serikali ya kaunti ichukue jukumu la kurekebisha daraja linalounganisha Bamburi na Utange kwa sababu biashara zao zimezagaa licha ya kaunti kuendelea kutoza kodi.
Yule yuenda mbio, mwenzake yuenda polepole.
Katika hiyo njia nafika Utange kuna maji mpaka nyumba zimezingirwa na maji kabisa. Maji ni mengi, hatujui watu watafanyaje saa hii, manake huenda yakaingia ndani ya maji. Sasa nilipofika hapa naona miujiza, manake naona hata hapa kuna maji na nikasikia kuna mama na mtoto wameingia ndani ya maji.
Kuna yule contract ambaye tumeona alikuwa amekuja kujenga, lakini nafikiri timing yake kulingana na ile utabiri wa hali ya hewa tunaona ni kama hakufanya timing vizuri, maanake alianza lakini mvua imemsimamisha.
Hili daraja lilianza kujengwa tangu miaka 3 iliyopita. Naivas ikaja hapa ikijua kwamba biashara ni nzuri, lakini tazama vile kulivyo sasa. Vijana watakosa kazi hapo, wenye masoko maduka yote yamefungwa, na watu wa manispaa bado wanakuja kuwashika na hakuna biashara. Lazima kilio kama hiki kiweze kuepuka sana, na kama uongozi ndio huu utakuwa ni uongozi duni sana.
Mamia ya wakazi wa Samburu wamejipata bila makao, mali zao zikisombwa na maji baada ya mvua ya mafuriko ya ghafla kutokea maeneo ya Samburu. Barabara za mji wa Maralal pia zimefurika. Mto wa Iporos eneo hilo pia ulivunja kingo zake, wakazi wakisema kiwango cha mafuriko hayo kimeandikisha historia.
Angalia ng'ombe haina. Hata unaogopa.
Naona mbali kwa mtu wa pikipiki.
Amekuja akilala kwa basi.
Kumekuwa na mtafaruku, maana watoto hawajaweza kupata nafasi ya kwenda shule vizuri, wazazi wanaogopa watoto kusombwa na maji.
Tulikuwa tunaelekea shuleni saa 8, saa hizi tumefungiwa na laga, hata hatuwezi rudi shule. Tume waste a lot of time kwa barabara. Hata kuna wenye walikuwa wamebebwa, saa hizi ni tumeenda kuwashikilia wakiwa wanaenda na maji.
Hawa watu wa Red Cross hakuja saidia watu. Iko mama ngine jana amebebwa paka masufuria, paka kitanda, paka TV. Mimi sasa kama wazazi iko na watoto yangu hajaenda shule, nimejaribu kupeleka hao wapita laga, nimeshindwa.
Naam, na kilio chao kinaelekezwa kwa viongozi wa siasa. Tutakuwa tukiwauliza wale walio studioni matukio kama haya wanaweza kuyashughulikia vipi. Tukiingilia taarifa tofauti ni kwamba kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, mtazamaji, hii leo amehutubu kuhusiana na zile shutuma ambazo anaelekezewa kuhusiana na wakfu wa Kalonzo Musyoka, akisema kwamba mambo ambayo yameelekezwa kwa shirika hilo si ya kweli na kwamba hakuna fedha ambazo zimefujwa kupitia wakfu wa Kalonzo Musyoka.
I've never had a situation where Mr. Fazul Mohammed, Executive Director, so-called, of NGO Coordination Council, can freeze accounts without a court order. That's number one. And I also want to say I'm yet to be served, or the foundation is yet to see the letter that was done yesterday and copied to all the media houses. And I want to thank the many Kenyans who participated on, when I arrived from Mombasa late last night, I saw on KTN people being asked whether or not they thought this was political persecution. And a lot of them, overwhelming majority, said, yes, this is all politics. But I therefore want to urge we separate politics from NGOs that are so well-meaning. I saw mention of some 50 million shillings from China Youth Development Fund. This came, yes indeed, and the 50 million shillings was given as a dummy check, work to be done through the foundation. But what our Chinese friends did was they brought all the materials, brought the materials for the 5 or 4 primary schools. One in Mheshimiwa Musila's constituency, as it then was, Mwingi South, and then the other 3, I think in Mwingi North. Nataka niseme mimi nadhani kwa maoni yangu Rais Uhuru Kenyatta hawezi kuhusika na mambo kama haya, lakini wale wako chini yake pale ndio wenye mambo haya, na tutapambana tu, tutapambana na mimi in fact wametupa motisha ya kupambana hata zaidi, kwa sababu ikiwa nchi inaweza kuongozwa na walaghai, mtu kama huyu leo anaandika hiki, kesho anawekwa bunduki juu ya kichwa, ambiwa andika ingine ama vitu kama hivyo. Sijui huyu Fazul Mohammed ni mtu aina gani. But yesterday I spoke to Mr. Charles To, whom I appointed director of the NGO Coordination Board when I was the vice president. And he assures me, first of all, there is no board called the NGO Coordination Board. It's a one-man show. Mtu ambaye hata papers hana.
Kiongozi wa walio wachache bungeni Francis Nyenze ametetea msimamo wake wa kumuunga mkono Kalonzo Musyoka kuwa kinara wa NASA. Nyenze anadai hadi sasa ana imani Kalonzo Musyoka ndiye chaguo bora kwa muungano huo. Licha ya hayo, Nyenze ameomba msamaha kwa matamshi aliyotoa awali na kusema kuwa ameunga mkono uamuzi wa NASA. Kalonzo kwa upande wake ametangaza kumsamehe Nyenze na kusisitiza kuwa hamna tofauti kati yao.
I'm here to plead so that there's order in our movement, Wiper Democratic Movement, to assure Kenyans that Honorable Francis Nyenze expressed his belief, and he may have lost out. But sometimes it's good to take a strategic move back. And I want to assure Mheshimiwa Francis Nyenze nothing has gone wrong.
I'm a tough negotiator. Even today, I still believe he would have been the best flag bearer. But for the party to continue, for us to move together, I've accepted. We move on. And I will not raise that issue another time, because my boss had told me to shut my mouth. So today, I want to say that thank you, party leader.
For showing a trust in me. And I promise whenever you send me, I'll represent you properly. That time I was annoyed that we had negotiated for a long time. And when you never got what we wanted, it is human for someone to be discouraged and annoyed. But now, once you give direction, we will follow you. Thank you. We will support you as a deputy or running mate for Raila. And it could be if I never made those hard decisions and never took that stand, could be they could not have gotten you as their running mate. So these are the kind of things that we should accept in life. But I'm very loyal to my party leader. Whenever he tells me to jump, I don't ask how many times.
Naam, kudhalilishwa kwa wanahabari na asasi za serikali kumetajwa kuwa changamoto kuu humo nchini wakati ulimwengu unapoadhimisha siku ya kimataifa ya kutetea uhuru wa wanahabari. Akihutubu katika hafla iliyoandaliwa na Baraza la Wanahabari humo nchini, Waziri wa Habari Joe Mucheru aliahidi kuwa serikali kuu itazidi kuangalia maslahi ya wanahabari.
During this period, the media has also scored some victories. A declaration by the court that criminal libel is against the Constitution was a big burden lifted off our shoulders. We will encourage the next parliament to delete the relevant section of the Criminal Procedure Code. So the section remains, only that the court has declared that this section cannot be used. But we would be comfortable if we did not have it in the statutes at all.
The ongoing fake news and alternative news assault is a phenomenon of grave consequences that include a return to old days of less accountable leadership, absence of transparent governance, unchecked abuse of power by despots emboldened by the perception of the new global era of impunity, and a rampage by village politicians who will now walk around in absolute belief that they owe no one answers, not the media, and ultimately not the public they purportedly serve. As a media fraternity in Kenya, we must work hard to stay true to the maxim of our calling, the service of public interest.
As a country and an emerging democracy in Africa, we would not allow ourselves to harass or gag the media, and will continue to support all initiatives of media stakeholders in their pursuit for professionalism and responsibility. We, however, note with regret the reported but isolated instances where journalists have been harassed, beaten, or even lost their lives in the line of duty. This situation is unacceptable.
Charles Njagua almaarufu Jaguar amekuwa mwenye wingi wa furaha baada ya kukabidhiwa cheti cha kupeperusha bendera ya Jubilee katika kinyang'anyiro cha ubunge eneo la Starehe. Utata umekuwepo baina yake na Maina Kamanda kuhusu nani mshindi halisi kwenye mchujo wa Jubilee ulioandaliwa.
Based on the evidence adduced before us by both parties, that is Maina Kamanda and Jaguar, the tribunal, by the complainant, which the first respondent could not substantially rebut, this tribunal finds that the complainant's evidence on alterations of his results garnered at the tallying center is so compelling that it is clear that he had won in the nominations exercise as per the results at the polling stations, whose alterations at the tallying center we have found to have happened. Accordingly, the tribunal hereby overturns the results as declared by the returning officer, Starehe constituency, declaring Honorable William Maina Kamanda as the winner and declares Charles Njagua Kanyi as the winner and candidate of Jubilee Party, Member of Parliament, Starehe constituency, Nairobi County, and hereby directs the National Elections Board to issue him with a certificate of nomination.
And I want to thank God, the people of Starehe, my team, and the people who have been praying for me. And I want to thank Jubilee Party and the tribunal for the fair hearing. And that shows that they have a space for the youth of this country.
Na mtazamaji, umeyasikia ya vigogo ama wanasiasa walio kinyang'anyironi, na sasa tunaingia katika sehemu yetu ya swala nyeti ambapo tutawasikia wale wagombezi wa kiti cha urais, ambapo tunakuuliza, je, kando na Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, unawajua wagombezi wengine wa urais? Tuko na wawili leo studioni, mmoja atajiunga nasi muda usiokuwa mrefu, lakini kwanza tupate pumziko la kibiashara, kisha tutaingia katika sehemu yetu ya swala nyeti. Usiende mbali.